Zaidi ya nusu ya Watanzania walio katika umri wa kuoa au kuolewa hawajaingia kwenye ndoa. Kwa wakazi wa mijini ni wastani wa asilimia 61.5, mabechula wanazunguka tu, lakini kule vijijini ni asilimia 55.5.
Hivi unajua siku hizi vijana ambao wapo kwenye mahusiano ambao wanaoana, mahusiano yao mengi hayadumu kabisa, ninachokwambia.
Hapo hapo unahisi kwa nini hayadumu?
Hayadumu kutokana na maisha, lifestyle ya siku hizi imekuwa total different kabisa.
Sio hayadumu kwa sababu mnakutana too fast na mnaenda kwenye ndoa too fast.
Si nani naweza nikasema hivyo pia, lakini pia yani, na maisha yetu yalivyo siku hizi yani.
Yapoje?
Wengi tunakutana mtandaoni kwanza.
Na sasa hivi kwa dunia sasa hivi kuna vitu huwezi kuviepuka by the way.
Yani ndio hivyo.
Hii issue ya kusema tunakutana mitandaoni, kwa upande wangu mimi naweza nikawatetea watu kwa sababu sikiliza nikupe point. Unataka tukutane wapi? Wewe unataka na msichana.
Okay, listen. Okay, sir.
Subiri, dunia sasa hivi wewe unataka kukutana na msichana wapi?
Eh?
Unataka kukutana na msichana wapi? Kwa sababu yeah.
No, listen basi sasa umeniuliza nikutane naye wapi? Nakupa mfano afu nitakupa najibu pia.
Okay.
Nakujibu kwa mfano. Kwa mfano zamani kwa mtu akitaka kuoa, kupata binti, wazazi labda wanamtafutia, si ndio?
Yeah.
Wazazi wale wanakuwa wanafahamu kabisa ile familia ile pale tabia zao zipo hivi, tabia zao ziko hivi, wakiwa na nini.
Nina binti mzuri.
Yaani wanajua kila kitu mpaka magonjwa unajua sometimes wanafuatilia.
Yeah.
Yaani kwamba wale bwana kuna wana sickle cell.
Ana puli yule.
Wale bwana kuna ugonjwa fulani wanao. Ya, wale bwana si na nini na nini, utajiri wao si na nini, yani kila kitu, vitu kama hizo.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo hata unapoenda pale wanakuwa wanafahamu kabisa yani kwamba hata ukizingua tutakukamatia hapa. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo hata mahusiano yenu yanakuwa ni yenu, lakini pia kuna watu nyuma ambao mkizinguana nyinyi hakuna kwa hata mwenye, yani hamna ile jibia ya kuachana.
Kuna backup. Yeah.
Turudi sasa hivi.
Before the internet.
Ni before the internet. Tunarudi sasa hivi baada ya internet.
Yeah.
After. Bana Shipapi umeona nimepost picha kali.
Unaona?
Nakumbuka mtandao bwana, kitu niko naongea juzi na mamako.
Yeah.
Nikaona kana mwambiaje?
Ah, eti kaniambia mama yako.
Siku hizi
Okay, all right. Yeah.
mtandaoni siku hizi yani mimi nakuonesha kile ninachokitaka mimi. Yani na decide kwamba mtandao nataka unione mimi na pesa. Si nimepokea mshahara wangu. Nitachukua hela kadhaa na nini, nitaenda KFC kidogo nita nini na nini. Wewe utajua ndo maisha yangu yale. Kumbe nime decide tu, nimeenda kusukuma, nimebadilisha nguo, nimepiga piga picha kadhaa, si video na nini na nini. Utaniona vile, this nigga ana pesa na nini. Unajua zile. Sitaka nikuoneshe kile ambacho sikuoneshi ile sad.
Yeah.
Nakuonesha niko happy muda wote na nini na nini.
Na mtandaoni always watu wanaonyeshaga maisha yao halisi.
Ushaelewa? Ehe. Sasa ukinichukulia katika upande huo, na wengi ndio tuko vile. Yaani mtandaoni tuna fake sana. Yaani hakuna ambaye yuko na nini.
Kwa nahisi binti anaweza akaja kwako akizani you have money, alafu unamweka ndani anaona mbona nothing.
Yeah, ushaelewa. Au niko innocent na posta na vitu vya Mungu siku hizi. Yaani unakuta niona nakutana na memes fulani nasema yani wanaopost masuala ya Mungu ndio wanaongoza kufanya madhambi.
Yeah.
You understand?
Yeah, sure.
Kwa sasa kuna mtu mwingine unampendea kwa sababu hizo harakati. Akiamka asubuhi, sijui Mungu ni tujalie sio na nini, jioni Mungu sina nini, asubuhi all the time, afu ukutana naye we asa
Ukimkuta yeye ni tofauti. Kwa nahisi hapo unailaumu nini sasa? Unalaumu mitandao, utandawazi.
tusomane. Yani tusomane, yani yani nisikufahamu siku tatu.
Wewe unatamani ile unatamani irudi ile dhana ya mzazi kukutafutia mwanamke.
Sio kunitafutia hapo tena, hapo tena.
Umeona sasa?
No.
Umeona huyu kijana?
Tukae time, yani tujipe muda kwamba bwana, nipo kwenye mahusiano lakini yani tukae hata miaka kadhaa au yani tuwe na gap la kujicheki kwamba yo tutaendana kweli hivyo ya.
Mimi ngoja ni sawa. Okay, nice pia time yetu. Ngoja mimi nimalize na point ndogo tu ambayo mimi kwa research yangu nimeifanya nikaona labda vijana wenzangu tukifanya hivi tunaweza kutoboa.
Aha.
By the way, rais wetu kalalamika akasema vijana sasa hivi hawaoi. Asilimia kubwa ya vijana wa Dar es Salaam, asilimia alisema 60, eh? Ni 60 za kusha? Ya, asilimia 60 vijana hawaoi. Na hii pia ndio inafanya by the way tuseme malaya wako wengi.
Yeah, for sure.
Inafanya pia vijana waingie kwenye mambo ya ubakaji kwa sababu kuna wengine hawana uwezo wa kufika kwa hao ambao wanafanya biashara hizo.
Kwa afford labda hizo pesa na vitu vingine kabisa.
Yeah, so ubakaji unakuwa mwingi. Nadhani sio kwa Dar es Salaam tu, nahisi pia ni mikoa mingine ambayo imechangamka.
Yeah, for sure.
Kitu ambacho nadhani sisi tukifanye ni kwanza tusitamani sana maisha ya kila mtu tunayemwona mtandaoni. Unajua mitandaoni kule hakuna mtu anaposti sad moments.
Amini, trust wachache sana yani.
Nobody. Nobody. Na anayekupostia sad moment ni mtu ambaye kila siku anapostigi bata, afu kija anapost sad moment anawashauri kidogo. Unaona Huyu mbona anapostigi bata anatuambia nini leo? Si unaelewa?
Imekapata nini leo yani, you understand, yeah?
Yeah, so nadhani tukae sisi wenyewe. Nadhani pia hii utandawazi imekuja kutuharibu sana. Unajua ni wachache ambao tuna accept kwamba tupo kwenye dunia ya utandawazi, lakini we have to follow those back nini zile yeah, principles za nyuma, kwamba huwezi kutana na msichana nowadays kwa sababu kwa mfano nikiingia kwenye Instagram yako nitakuona na good life, na msichana wa sasa hivi, dada zetu wa sasa hivi they want that life, wanataka hayo maisha ambayo wanayaona kwako, sio si?
Principle na vitu Noma.
So atakuja kwa sababu wanataka hayo maisha. Like okay, Victor is famous. Okay, Victor anaonekana na pesa. Oh, Victor ni presenter. I like, napenda mwanaume wa hivyo. Akija kwako akikuta okay, Victor sawa na hivyo vitu vyote, lakini maybe ana pesa ya kuendesha maisha yake ya kawaida, hana pesa ya kuspoil, she run away. Sasa wewe ndio umejichanganya na umempenda binti wa watu, umeoa.
Ume fall in love na nini?
Yes. Wazazi, oa, umri unaenda, umeoa.
Pressure zile za kunani pia sometimes.
Mambo ndo kama hayo hapo.
Yeah.
Last but not the least, nasikika huku.
Yeah.
Waliopo kwenye ndoa yenyewe wanatukatisha tamaa. Manara ana ndoa ngapi?
Okay.
Yeah, kweli, yeah.
Director wetu anatuambia pia waliopo kwenye ndoa wanatukatisha tamaa. Yaani nyie mmeoana hata miezi.
Yeah, for sure.
Ametoa mfano wa Manara, hata yani unaacha sana.
Kweli, watu wanaoana na wiki miezi mingapi watu wanatemana?
Lakini mi kwa Manara nahisi sio pesa bwana. Manara atakuwa na vitu vyake tu vingine.
Ni nini?
Wewe unaamini kwamba Manara anacho kwa sababu ana pesa?
Ah, kuna reason zingine.
Pesa anayo bana, hiyo reason nyingi.
Kuna reason zingine.
Labda tu hawapendani huko ndani.
Yeah.
Lakini hii reason ya kukosa pesa kwa vijana, afu pia mabinti jamani. Hii episode itakuwa ndefu kidogo, lakini naomba tuikatie sio muda. Nadhani pia dada zetu tamaa. Mimi nadhani
Kwani na kaka zetu siwaambie pia? Kwani dada zetu?
cha kwanza unajua kinachotufanya sisi vijana tuingie kwenye shida ni wasichana, by the way.
Yeah.
Hiyo iko wazi. Kwa sababu leo ukitoswa kwa sababu ya mapenzi, utatafuta anyway kuingia kutafuta hiyo pesa. Si umeelewa? Kwa sababu huna pesa, si ndio?
Yeah.
Umeachwa kwa sababu huna pesa.
Lazima uingie chimbo kidogo.
Lazima uingie chimbo. Sasa vijana wengi wanapotoshwa, amekosa pesa anaingia chimbo, ndo nakuta kaka zetu wengine wanaingia kwenye mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Anatafuta pesa kwa nguvu. Mwingine anajikuta anaenda kufanya kazi ambazo sio halali na haki.
Yeah.
So nahisi kwanza dada zetu wawe wapambanaji, cha kwanza ujue kujitafutia pesa.
Yes.
Ukijua kujitafutia pesa utatamani kupata mwanaume ambaye wewe unampenda kimapenzi, sio unampenda kwa sababu ya kitu.
Yeah.
Unajua hiyo kupenda kwa sababu ya kitu ndio ile hata mnazaa matoto, baba yuko peke yake.
Eti matoto.
Baba yuko peke yake, wewe uko peke yako.
Yeah, for sure, yeah.
Yaani wewe ushaoa mwanamke mwingine, yule ana mume mwingine, mtoto yuko center hapo, leo analala kwa baba, kesho analala kwa mama. Yaani hiyo ni life ambayo tunakuja kuitengeneza, ni mbaya sana kwa kizazi kijacho. Alafu kesho kutwa pia wale ndo wazazi, unajua.
Yeah, for sure, yeah.
Kwa hiyo tunakuja kuharibu hii generation. Kwa Harmonize tunarudi kwamba by the way, kama ni msanii, yes, kama ni msanii, man, ile ni pesa.
Aendelee kila ambacho anachokifanya.
Yaani ukiwa msanii ni pesa.
Maokoto.
Kwanza neno lenyewe msanii, ina maana you have to act a lot.
Hey, yes.
Wewe na maisha yako pembeni, lakini acting ni nyingi.
Mimi naga naambiaga watu kama wewe unafanya kitu fulani hivi, hebu kifanye.
Yeah. Yeah.
Mimi natoaga tu mfano, ulishaga wafanya biashara nguo.
Yeah.
Biashara nini? Akiamka asubuhi utakuta kaposti posti nyingi masuala nguo nguo.
Yeah.
Mtu anaye si anafanya kitu kingine. Yaani utakuta vitu vile vile. Hata kama wewe ni msanii pia, weka vitu vyako mtandaoni pia. Ndio kazi yako hiyo.
Yeah, weka. Ndo kazi yako.
Sasa unafanyaje sasa?
Unataka tukufuatilie na nini? Yaani wewe ukawa tu unaimba, yani you have no stories.
Fanya. Yeah.
Yeah, so nadhani ni mfano mzuri pia. Wewe kama una maoni tofauti unaweza kutuambia kwenye comment section. By the way, minutes of okay.
Vigarax, yafu mimi naitwa CK.
Basi tufanye hivyo basi. Minutes of Big X 96 nyuma ya kamera za kuisha.
Imeisha hivyo.